Mwana wataka kuniua wa mwenzako mwana, kosa gani kubwa kwako nililofanya? Kosa gani kubwa kwako nililofanya? Wataka kuniua kwa uchawi bwana, wataka kuniua kwa uchawi bwana. Wabaya wabaya hao nimejua, wabaya wabaya walitaka kuniua, wabaya wabaya hao nimejua, wabaya wabaya walitaka kuniua, na Mwenyezi Mungu Baba akawaumbua. Kwa haya yote mimi walonifanyia mama, walonifanyia bwana, baba na baba, labda mbingu ya saba bwana,
Weroli. Vipi? Yaani wewe acha tu. Yaani hapa nimevurugwa sielewi. Yaani sielewi hata kitu Yaani sijui nifanye nini.
Yaani uelewi nini?
Yaani sijui nifanye nini.
Haya, uelewi nini? Na kimekukuta nini mpaka mtika mtika kama huo?
Mume wangu kanifumania.
Kakufumania mmeo.
Yaani hapa nimechanganyikiwa.
Haya, ilikuwaje? Na kakufumania wapi?
Yaani sijui imetokea vipi. Yaani nashangaa nageuka namuona nyuma yangu. Yaani sielewi imekuwaje.
Haya, kakufumania na nani tena?
Yaani kuna mkaka mmoja hivi mrefu. Nadhani huyo mkaka unamfahamu.
Ukisema namfahamu wapo wengi unajua hapa mtaani kwetu.
Mkaka mmoja mrefu hivi, alafu mweupe, anapenda kuvaa koti.
Hilo umesema mweupe, ana koti.
Mrefu, mrefu.
Sanko pi?
Itakuwa huyo huyo.
Ah.
Huyo huyo.
Shoga umeakanyaga. Umeakanyaga. Anko P. Anko P yule sio mwanaume. Yaani hana makazi maalum. Analandalanda tu mtaani. Yaani sijui hata nikwambiaje shoga yangu. Mbona bananga pabaya? Yaani bora hata ingekuwa mwingine ningekushauri achana na mmeo, nenda kwa huyo. Lakini Anko P sikushauri.
Inawezekana vipi?
Mimi ndo nakwambia yule sio mwanaume, yani sio mwanaume, hana mahali, yani hana nyumba ya kukaa, hajapanga. Yaani kwa kana anazura mitaani tu. Yaani ni mchafuzi kiufupi. Yaani pale sio. Yaani kama mmkosa kando kama kufumania huyo kweli na mmeo. Fanya tu kwa muombe msamaha mmeo. Uishi naye mmeo. Lakini yule kwa Anko P sikushauri. Bora tenge kwa mwanaume mwingine wa maana. Nikwambia tena na mmeo mfuate yule. Lakini Anko P ana cha maana hapa mjini. Sisi tulitoka pa kindaki ndaki mpaka kwao ke. Upo yeye na mkewe. Mkewe kaenda kuomba talaka. Sisi ndo tumemsindikiza kwenda kuomba talaka. Kwa nyumba kauza, si hata mwenyewe kanunua nini, sasa hivi anaishisha na ndanda mitaani ndugu tongoza tongoza wanawake. Huko. Kwa hivyo nakushauri shoga yangu. Kaombe tu mmeo msamaha basi aishi.
Mbona kaniambia ana nyumba nyingi mjini? Hadi anapangisha.
Nyumba? Nyumba hiyo ya nani?
Yaani ana hata za wapangaji anapangisha. Na shangaa unaponiambia hana chochote.
Tapeli wa kwenda, tapeli. Yaani sio tapeli wa majumba wala magatapeli wa wanawake, anaisha kudanganya hivyo lakini hana nyumba kokote. Na kuna hata yaani mtoto mdogo tu anamjua kuuliza Anko P nani anakuelekeza. Lakini hapajua anapoishi wapi.
Mungu wangu.
Huyo ndo Anko P.
Kwa hiyo shoga yangu unanishauri nini?
Shoga, kaombe msamaha. 200 utazikumbuka hizo. Mimi mwenyewe hapa nimekaa tokea asubuhi nakwambia na mazao kila anayempigia simu baadaye jioni, lakini baadaye jina jioni jina. Mpaka sasa unavyoniona. Kimbilia 200 hizo nyumbani. Kama kweli umepitia hapo hujapitia nyumbani, basi muwai kabla hajafika.
Asante rafiki yangu kwa ushauri.
Haya.
Yangu.
Haya, ushauri wangu ndio huo.
Ngoja mimi niwahi basi. Nitakutaarifu tutakapoendelea.
Haya basi nitaarifu. Mimi vizuri bwana. Hailikuwaje mpaka huyo mmeo anakufumania?
labda mbingu ya saba bwana. Oh, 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 oh.
Dada. Ndio nikafika hapa.
Sijui.
Ndio nikafika hapa.
Sijui.
Ndio kafika unasema hujamuona. Ndio nikafika hapa hujamuona.
Kuna nini kaka?
Ndio kuua, sio kuua mtu.
Kaka, kuna nini tena?
Wewe sio kuua. Wewe sio kuua, napelekwa jela. Ah.
Dori yule hapo.
Naomba unisamehe mume wangu.
Uko unafanya nini pale? Kichoroni uko unafanya nini? Wewe.
Naomba unisamehe mume wangu. Sitarudia tena. Shetani tu alinipitia.
Shetani kupitia shetani? Kwa shetani gani pale? Unasimama na mwanaume uchochoroni?
Mwanaume? Dorini, kuna nini kwani?
Dada, mbona sema na ngopia huyu?
Dorini, umesimama na ANKO P?
Hapana mama.
Yaani ANKO P ameacha wanawake hawa wanne. Amewapa taraka wote. Tena mwanamke mwingine. Sisi ndio tulienda kudai taraka. Kukuru kukuru. ANKO P sio mwanaume. Umeferi.
Mume wangu, naomba unisamehe. Mimi pia ni binadamu. Naomba unisamehe mume wangu. Sitarudia tena. Mimi ni binadamu. Sikustahili kukufanyia haya yote.
Hivi kipindi kile wakati nakutoa nyumbani kwenu ulikuwa uko hivyo wewe? Si umechakaa kabisa wewe.
Kaka, msamehe kwa sababu ni kosa la kwanza. Wewe msamehe tu. Kosa la kwanza aliachi mtu.
Nakupenda. Nakuhitaji, sitaki kukupoteza. Naomba unisamehe sana. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Na wewe nakuhitaji kwenye maisha yangu. Sina mwanaume mwingine zaidi yako. Unajua kama nakupenda lakini.
Mke wangu, natambua kwamba wewe ni mwanadamu kama mimi. Nami kuna siku naweza kukosea mke wangu. Nimekusamehe.
Asante.
Penzini kuvumiliana, nami mpenzi nitakuheshimu. Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nitakuheshimu. Mwanamke jicho jicho, wala zako kama umekula kungu, yani hapo bado hujala kungu.
Umeona? Umeona?
Eh?
Nilishangaa ulikuwa umebugi.
Yaani hakika sijijuti kuona wewe. Kwa sababu naamini kabisa nikiwa na wewe, Anko P nitanenepa. Yaani nitakuwa ni mnene na kuzidi hata wewe.
Nimeona nakupenda nishika kukuambia. Nilikuwa nakupenda vizuri tu nikapiga kweli hujakuana.
Eh? Kwa zangu sio yule mjinga mjinga, ndio maana mimi nilimpa talaka nikamwacha mwanamke na mdomo.
Nimeona.
Mnajibishana bishana.
Mimi nilikwambia pale umebugi. Pale ulibugi kwa unene wako.
Eh.
Ah, ulibugi.
Eh? Yaani
Waachie ngazi bibi mchumba unaondoka.
jicho hiyo. Kichefchefu wala. Yaani nakwambia lakini si chafua.
Sawa? Eh? Usije ukanichafua mke wangu. Nataka ninenepe na mpaka nipasuke.
Bwana ukaoge.
Mpaka wote wanione wivu, wanione wivu. Sio yule mjinga mjinga alikuwa ananipikia hadi hapa. Neno neno anaongea neno tunabishana bishana hapa. Ndio maana mimi nimempa talaka yake ya kuondoka yule. Umeona? Nashukuru wewe kuji nafasi. Wala zangu. Mapenzi nami mpenzi nitakuheshimu. Yaani tanenepa mwaka huu.
Maulana Kintani mtani fitina ndo zimezidi, yani mpaka kwa jirani unanyimwa maji baridi na kazabuti na songa sianga.
Watu wenye roho ya labi kwa mali alizoacha baba. Oh ya labi, watu wenye roho ya labi kwa mali alizoacha baba. Ebone, kama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, hatari kabisa hiyo, lakini kwa mwenye mali ni matatizo. Baba we, hufikia hata ndugu kutoelewana. Watu wanatamaa katika maisha haya, wanaweza wasikuandame kwa chochote, lakini watakuandama pili ni pale tu ukiwa na mali, ukiwa na mimali hiyo migari. Ndugu wanatamaa bwana, watakuona hivi hivi ukiwa mzima, ukiwa na mimali hiyo, macho yanatoka, macho kodo, tuna mimali bwana. Lakini ukiwa maskini kama mimi hapa, nakula kiyoyozi flu AC kama kawaida ya Mungu, hatulipi hata shilingi 10 kama pumzi vile. Lakini maskini una relax kama hivi fresh kabisa, yaani unapumua tu kila kukicha daily, unapumua tu, unapumua tu kama unavyotaka. La, unaweza kupumua umekaa nne, unaweza kupumua umekaa upande hivi, unaweza kupumua umelala, unaweza kupumua ukakaa hivi, vyovyote unavyotaka wewe, kwa raha zako tu. Pumzi ya Mungu bwana, ulipia hata shilingi 10. Kwa tunalipia pumzi hapa, wengine tushakwenda kama sisi wenzangu na mimi.
Kintani mtani fitina ndo zimezidi, yani mpaka kwa jirani unanyimwa maji baridi na kazabuti na songa sianga.
Yo naumia, napenda nipate angalau nafasi niseme nawe kidogo, we mpenzi. Sio naumia katika kuchagua wewe ndo nimekuona, naona mganga utainitibu katika maradhi yanayonisibu mama. Ndio naumia. Wewe tafutafu tafutafu, mke wangu. Oya, wewe unakaa ndani kola zako unafanya nini huko? Unisikii? Tafutafu. Oya. Wewe kisura. Kisura. Je, tuserebuke bana kola zangu. Vipi upo wapi? Yeah. Oya. Oya wewe. Wewe unisikii? Wewe unatoka ndani huko unakuwa kama mwali. Unataka kuwa zeruzeru.
Sasa tumbo la kwa Mungu wangu mimi. Pia nataka kutoka ya mbele ya nyuma. Kama naota kabisa hapa. Hivi kweli? Kama naota. Kakomba kila kitu. Kila kitu changu kachukua baba we. Yaani kusikulizalilisha mimi katika mtaa. Mimi tu ni vipi? Yaani kila Imechukuliwa. Ah! Huku sikunizalilisha huku. Huku sikutaka watu wanaona mimi bwege, mimi watu wanaona mimi bwege kabisa bwege. Yaani kabeba kila kitu changu, kila kitu. Ah, jamani. Wewe nataka nionekane vipi mimi katika huu mtaa ANKO P nionekane vipi? Kichefuchefu, chefua chefua kweli. Huku sikunizalilisha huku.
Oh, maskini, nimekukosea nini? Hata huruma huoni, wewe mama wa fulani, yani ni kurupushani, sina kitu mfukoni,